Mkutano wa Baraza la Kitaifa la Maafisa Wakuu wa Chama cha Amani National Congress mjini Machakos sasa umekomesha minong'ono kuhusu usuhuba wa chama hicho na muungano wa CORD na haswa mwelekeo wa kiongozi wake Musalia Mudavadi katika uchaguzi mkuu ujao.
We have therefore mandated the party leader to reach out to other leaders to enhance National Super Alliance, yani muungano maalum.
Kamati ya kiufundi ya ANC sasa ikipewa jukumu la kufanya kazi na kamati inayoshughulikia mikakati ya CORD ili kutekeleza maazimio ya muungano maalum.
This is an opposition strategy. ANC is an opposition party. And the parties that are in government are known. So this is a debate that we want to engage with, particularly with those who are inside the opposition, because that is their platform, and it can be their platform, and we want it to be their platform.
Muungano ambao viongozi wa upinzani wanautaja kama dawa ya Jubilee na ambayo itatoa nafasi kwa ambao hawajaridhishwa na uongozi wa Jubilee.
The whole idea is to have a more inclusive political dispensation.
Lakini kuwepo kwa manaibu wawili wastaafu wa rais kunaibua maswali kuhusu nafasi yao kwenye uongozi wa CORD na haswa ni nani atakayepeperusha bendera ya muungano huo. Na ndio sababu ya muungano maalum kutaka kurejesha tena nyadhifa za waziri mkuu na manaibu wawili wa waziri mkuu ili vinara ambao hawatapata nafasi ya kuwa kwenye karatasi ya kupigia kura mwaka ujao wapate pa kushikilia. Isitoshe, muungano huu maalum unaazimia kurejesha sera za mawaziri ambao pia ni viongozi wa kisiasa. Haya yote yakipangiwa kufanyika baada ya uchaguzi kwa sababu yatahitaji kura ya maamuzi ya kikatiba.
If you lock out a candidate of a partner party in the coalition, the enthusiasm that his would-be supporters to come to the polling station in the morning is killed.
Kiongozi wa Ford Kenya Moses Wetangula akitaja hatua hiyo kuwa ya busara na ambayo italeta msisimko kama ulioshuhudiwa wakati wa muungano wa NARC uliomtimua rais mstaafu Moi katika uchaguzi wa mwaka 2002. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.